Sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala. Kitu ya kwanza nataka kusema ni kuhusu mkumbavu mwingine ako kule Uganda, anajiita Yoweri Kaguta Museveni, wakiwa na mtoto wake ni wakumbavu wakiwa wawili. Ati anasema eti anataka kuchukua ocean ya Kenya. Nataka kuambia Yoweri Kaguta Museveni, umengoja nini? Ungeanza hiyo vita saa hii, saa hii, saa hii, mimi ndakujia kichwa yako. Uwezi, na mmekuwa mkituzoea kwa muda mrefu sana, na sisi wa Kenya tumekuwa wapole, sababu mnaona sisi tunapenda amani, hatupendi vita. Mtaachana na nchi yetu ya Kenya. Mimi ningekuwa rais, ningeendea kichwa ya Yoweri Kaguta Museveni wakiwa na mtoto wake. Hatuwezi kubali Yoweri Kaguta Museveni kutukosea heshima sisi. Hata kama kumbe ni kitu nimejua Yoweri Museveni hakuenda shule. Sasa wewe unaweza sema aje unataka ocean na ocean si yako? Wewe kama unatafuta vita, Yoweri Museveni, sisi hatuwezi kukutumia jeshi la Kenya, hatuwezi.
Naongelea lake ama ocean.
Wewe Tutakutumia hawa polisi wetu NYS na hawa watchman hapa wa kwa mlango, watakutandika. Kama juzi tu wewe ulileta noma kidogo pale Migingo, tukaleta polisi, wanajeshi wako wakatoroka. Sasa wewe unatafuta vita na sisi, wewe utatoboa? Ukitafuta vita na Kenya, kuwa tayari, sisi tutabeba kichwa yako tulete hapa Kenya. Watu waache kukosa kutuheshimu. Hata kama sisi ni wapole, sisi hatupendi kuchokora nchi yoyote majirani zetu, lakini hawa majirani zetu wametuzoea vibaya. Mwingine anatuita viumbe akitutusi, mwingine anakidnapu watu wetu akienda kuua, mwingine anasema ati atachukua Nairobi with 8 minutes. Ule kumbavu ya mtoto ya Yoweri Museveni amefura tumbo, nafikiria ako na kwa shoko. Mimi nataka kuambia Yoweri Kaguta Museveni, wewe ni kitu kidogo sana, na huyo mtoto wako akitafuta vita vile alisema anaweza kuja hapa, mimi ndio ndamuingiza vijiti kwa hiyo mkundu yake. Awachane na Kenya kabisa. Sisi tunajuana sisi wenyewe wenyewe kwa vilemba. Wanafikiria vile sisi tunapiganga William Ruto, anafikiria sisi tunachukia rais. Hapana. Na mimi nataka kuambia Yoweri Museveni, ile siku ta mistake, ufanye ni mistake, ukanyage atunaleta vita, hiyo siku ndio utang'olewa kwa mamlaka. Hiyo siku ndio utaenda nyumbani na mtoto wako. Na hiyo Uganda we will control it. We are super, Kenya is a superpower, my friend, in East Africa. Sisi ndio wakubwa, na ndio maana hao majirani zetu wanatupiga left and right. Oh, wakiona Mkenya wanamuona adui. Wakiona tumefanya hii tumefanya vibaya. Mimi nataka kuambia Yoweri, wewe Yoweri, chukua huyo mtoto wako kumbavu umfungie huko, aachane na Kenya. Na Museveni, usituone kama matako yako. Usituone kama sisi ni matako yako. Hii nchi yetu ya Kenya sisi tunakaanga na amani. Hata kama tunafanyanga maandamano, tunafanyanga maandamano inaisha, we are going to build our own country. Enda mutengeneze sasa. Uganda ni kainchi pia, unaweza tishia watu tunapigana na Kenya. Kakitu kenye kanachukua 2 seconds. Jeshi la Kenya limechukua kila kitu na wamechukua kichwa wa Museveni na mtoto wa Museveni, tumemalizana nao. Ati anakuja kukuja hapa kusema eti it's going to be a war. A war ya nani? Wewe wacha nikuambie, kama unataka vita, mimi nataka kumwambia Rais William Ruto, usitoe jeshi, ita watu kama sisi na utupee AK47. Na mimi kama Dennis Wanjala ndaendea kichwa ya Yoweri Museveni nilete hapa. Huyo mtu hawezi kutushinda akili. Na si ati hatujui mahali yako.
Yoweri sisi tunamsukani tu na tunamuona mahali analalanga na tunaingia hapo kwa hiyo State House, unabeba kichwa yake na tunaletea Rais Ruto, tunakwambia rais, salileta kiburi, akasema anataka kupigana, ndio hii kichwa yake, hata kichwa ya mtoto wake ndio hii. Tumemalizana na Yoweri Museveni. Sasa ako na ukumbavu mingi, kila siku anaongea, anaenda Migingo. Hii Migingo hii. Hatukuwa tunataka maneno mingi. Kama tungetaka maneno mingi, Yoweri Museveni, mimi nakwambia ungekuwa rais wa Uganda. Hata saa hii ungekuwa rais. Ungekuwa ulizikwa kitambo. Uhuru Kenyatta alikuhurumia tu. Akasema hataki maneno mingi. Uhuru Kenyatta ni mtu wa amani, akasema hapana, wacha tu nipeleke huko wa GSU walindelinde, lakini sitaki vita. Lakini Uhuru Kenyatta angeamua kubeba kichwa yako wewe Yoweri Museveni, angeshindwa. Bwana, tukome. Wanajeshi yetu walienda Somalia wakatake over Kismayu port. Wanajeshi wa Uganda walienda Somalia wakashindwa kutake over Kismayu port. Sasa ukumbavu kama wewe unafikiria hao wanajeshi wako wenye wanachezanga wanapigananga kwa land na una maji, wewe unatafuta vita yenye hautaweza. Wanajeshi wetu wameenda paka Zambia, wameweka amani, wameenda paka nchi za nje wameweka. Sasa wewe unaweza pigana na hao watu? Wewe Yoweri, wewe mimi tutakung'oa hiyo kichwa. Unaona hiyo kichwa yako kubwa, tutang'oa hiyo nywele yako ya white moja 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 moja. Usikuje kutuzoea sisi wa Kenya. Sisi kitu tunaogopa ni maji moto na uji. Na mtu mwingine tulikuwa tunamuogopa ni Raila Odinga, the rest na George Natembeya, watu wanne. Uji, maji moto, Raila Odinga na George Natembeya. Hao ndio tulikuwa tunaogopa. Lakini the rest they can go to hell. Wewe Yoweri Museveni usituzoee. Kwanza mimi saa hii nikipewa bunduki niambiwe endea Yoweri Kaguta Museveni, itanichukua 10 minutes. Bora tu tukue wa vijana kadhaa tuko na mabunduki ya kutosha. Niingie hapo. Kwanza naanza kumung'oa nywele yake moja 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 moja, na ninaambia rais, rais, nimepata kumbavu. Tumemchukua, na hatukuji na mwili, tunakuja tu na kichwa. Na tukuje tuletee William Ruto kichwa ya William, ya nani? Ya Yoweri Kaguta Museveni. Sasa yeye akiendelea kutupiga, kujipiga kifua, eti anataka vita kati ya Kenya na nchi yake ya Uganda. Nataka kutangazia Yoweri Kaguta Museveni, mtoto wako alitutangazia tukanyamaza. Wewe mwenyewe umekuja kuconfirm. Sisi tumeshajipanga, tunataka uanze hiyo vita ndio tukutandike. Tukisha kukupiga tunachukua sasa Migingo Island plus maji yote sasa, sababu Migingo maji mingi iko pande yako, tunachukua na tunachukua part of Uganda ikuwe Kenya. Utazoea Kenya. Na mimi nataka kuambia wa Uganda, sisi tunawapenda, lakini kuna mtu mmoja tunataka tumumalizie. Na Yoweri Museveni ukicheza ukianza, tunataka uanze hiyo vita hii mwaka. Yoweri, tafadhali na kuomba, anza hiyo vita hii mwaka tafadhali, na kuomba Yoweri Museveni. Umeona uko sawa, uko na makende ya kutosha. Yoweri, mimi nakuomba tafadhali, anza hiyo vita saa hii, anza saa hii. Nataka nikiamuka nisikie umeshaanza kubomu huko Mombasa. Ndio sasa tukikujia kichwa yako tutakuwa tuko sawa. Mimi na tuendei kichwa ya Yoweri Museveni peke yake, kichwa ya Yoweri Museveni na mtoto wake Muhoozi. Tutajua wewe una makende kiasi gani. Kwa heshima wa Kenya bwana. Sisi hatujai chokoza majirani zetu, hatujai chokoza Tanzania, hatujai chokoza Uganda, hatujai chokoza Ethiopia. Kwa nini nyinyi kila siku mnachukua watu wetu mnawatesa? Wakenya zaidi ya 100 wako kwa seli ya Tanzania, Wakenya zaidi ya 200 wako kwa seli ya Uganda, na sisi tunanyamaza tu.
Kama Yoweri Museveni uko tayari kwa vita, haki ya Mungu utajua kwa umbwa ni nje. Usituzoee, tumewanyamazia kwa muda mrefu, munafikiria sisi ni waoga. We are ready to defend our country. Na kama unataka anza kesho, ndio tukikumaliza tumalize mtoto wako, ndio utajua Kenya sio Kenya ya kuchezea. Hata sio wewe peke yako, hata huyu Mama Samia Suluhu pia yeye anatutafutanga sana. Tutakujia kichwa ya Suluhu, tukujie kichwa ya Museveni na Muhoozi. Kuna vichwa tatu hapa East Africa inatusumbua sana. East Africa. Kichwa ya William Ruto, huyu ni mtoto wetu, hatuna shida na yeye sana. Huyu tunapambana na yeye kivyetu. Lakini kichwa ya watu watatu, Mama Samia Suluhu, Muhoozi na Yoweri Kaguta Museveni, kama mnatafuta vita na Kenya, haitatuchukua 24 hours kama vichwa yenu hatujapresent kwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ni mtoto wetu, hata kama tunasemanga hatumutaki, he is our blood. Hatuna shida. Lakini nyinyi watu watatu mmekuwa mkituzoea Kenya sana. Nyinyi tutawashughulikia. Nchi ya Kenya lazima iheshimiwe. Msikuje kutuzoea. Asanteni sana. Asanteni sana. Unajua hii Nairobi inafaa ikuwe na good leadership. Tumejaribu magavana zaidi ya watatu. Hawa magavana ni mafailure wote. Tulijaribu Mike Mbuvi Sonko akakuwa impeached. Tukajaribu Kidero, Kidero akaiba county akapotea. Tumejaribu mtu mwingine anaitwa Sakaja. Ati development yake ni mbwekse mbwekse mbwekse. Hiyo ndio development. Mimi nataka kuambia Wakenya, Nairobi hii ijaiongozwa na Mkikuyu. Na mimi nimekuja kujua tukipea Mkikuyu nafasi ya kuongoza Kenya, Nairobi hii, hii Nairobi itakuwa Nairobi ya maana. Sababu Bazu James Kaguya ndio gavana wa Nairobi tu anawezana na kazi ya Nairobi. Nimesikia watu wengine wanakuja kutuambia, oh, sijui ati sijui babu, oh, sijui eti Kagure Kakure, sijui Kakure Kakure. Alikura wapi sijui huyo mama. Hata akisimama juu ya gorofa hawezi kojoa chini. Haya, nikasikia mwingine huko anatupigia kelele ati anataka kuwa gavana. Gavana wa Nairobi. Hatutaki vijana wa miaka 34, 37. Hawa vijana ni mikora. Tunafaa tupee nafasi mzee ambaye ako na experience, mzee ambaye ni mchapakazi, mzee ambaye ako tayari kubadilisha maisha ya vijana. Na huyo ni James Kaguya Bazu mwenyewe. Huyu Bazu mnajua ni MP, amebadilisha maisha ya vijana. Na mimi nataka kuambia James Kaguya Bazu, lazima ukuwe gavana wa Nairobi. Mtu akimangamanga huku sijua anatuletea vijana wengine wako na miaka 30 ati tuwapeleke City Hall ndio watuibie. Hata wajaitengeneza kitu. Ukiangalia ma constituency zao barabara hazina lami, ati wanataka wakuwe magavana. Gavana wa Nairobi ni mmoja tu, James Kaguya. James Kaguya. Na kama hutaki James Kaguya, funga virago kwenda kabisa. Hii Nairobi itaongozwa na Mkikuyu raundi, na siogopi kusema. Si Mkamba amekuwa governor, alifanya nini? Si Mjaluo alikuwa governor, alifanya nini? Saa hii kuna mwingine sijui ni Land Sabaot Defense. Ati kazi yake ako huko City Hall kutuambia Bwekse, akisemanga ati yeye ni Mluya. Anajifichanga kwa jina ya Waluya ati ndio Waluya wamfuate. Wewe Sakaja, wewe Sakaja, wewe si Mluya wewe. Wewe gumi Bwekse, hiyo ndio maendeleo. Tafuta mwenzako ako State House mpotee. Amwe huwezi kuwa governor wa Nairobi. Sisi tumesema tukichukua ushukani, James Kaguya akichukua ushukani, kitu ya kwanza tunataka kuhakikisha kuwa Dandora dump site imeajiri vijana zaidi ya 5,000 ama 10,000 pale dump site.
Tunataka kuleta investor afanye cycling hapo. Tunataka kuhakikisha kwa ya kwamba kila barabara ya Embakasi South, Embakasi East, ward zote zimeallocatiwa 200 million ili barabara za vijiji zikuwe sawa. Na mtu ambaye anaweza hiyo kazi ni James Kaguya. Huyo anaitwa Bazuu. Na ni Bazuu ni mtu grown up, mtu ako na akili, mtu msomi, mtu sio mtu wa maneno mingi, ni mchapakazi. Ukiona anafanya kitu, hiyo ni kazi. Huyo ni Bazuu. So mimi nataka kuambia nani huyu Ngumi Mbwekse afanye nini? Aanze kupaki vitu zake apotee. Kuna kijana mwingine hapa ati pia anataka ugavana. Wewe urudi MP Nairobi, urudi MP Embakasi East, ama uende nyumbani. Mimi nimesema gavana wa Nairobi ni Bazuu Bazenga peke yake. Wewe kama utaki Bazuu, tafadhali Mkikuyu ndio gavana Nairobi. Kama utaki Mkikuyu Nairobi, tafuta virago, enda ushago. Asanteni sana.